Kampuni ya Ontour Tanzania Limited imefanikiwa kununua meno ya viboko tani 3.5 kwa gharama ya shilingi milioni 30.9 yaliyokuwa yakipigwa mnada na serikali baada ya kukusanywa kwa miaka 14. Mnada huo uliofanyika kwa takribani saa 1.5 umeongozwa na kamati maalum ya mnada inayoundwa na maofisa wa Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Ulinzi wa Wanyamapori TAWA. Kaimu Mkurugenzi wa TAWA Mabula Misungwi amesema meno hayo yameuzwa ili thamani yake isiendelee kupungua na hatua hiyo haiwezi kuwa chachu ya kuongezeka kwa ujangili.
Meno ambayo tutayauza ni kama kilogramu 3,500 ndio tutakayouza. Bei ya juu kabisa ya mauzo siwezi kuisema hapo kwa sababu sinategemea na matokeo ya mnada. Nyara inakuwa nyara kuanzia mnyama hai mpaka by products zake, yani mazao yake pia ni nyara, unasikia? Na kila aina ya nyara ina utaratibu wake wa mauzo. Kwa hiyo sasa hivi tunauza hapa meno ya viboko, lakini pia tuna utaratibu mwingine wa kuuza nyara. Kama vile unasikia tuna uwindaji wa kitalii, kuna uwindaji wa wenyeji, lakini pia kuna hapo awali kabla serikali haijasitisha kulikuwa na watu wanasafirisha hata kuingia.
Kwa upande wake mshindi wa mnada huo Gray Kilasi amesema sasa atatumia wastani wa miezi 6 kutafuta soko la bidhaa hiyo, kwani kwa kipindi cha miaka kadhaa wanunuzi wengi hawajazoea kuzipata Tanzania.
Sisi tuna export. Kwa sasa hivi hatuwezi kujua kwa sababu hapo walisimamisha muda mrefu kuwinda tangu 2004. Ingawaje Tanzania imekuwa permitted ku export kilo 10,958, lakini hatuja export tangu 2004. Tunaruhusiwa kuwinda viboko 1200 kwa mwaka, ndio permitted na CITES UNESCO. Soko wenzetu wameshatupita kwa sababu wao waliruhusiwa nchi zingine kama Zimbabwe, Uganda, Congo, Zambia nafikiri. Wengine wana export, sisi hatu export. Soko kubwa ni Japani na Hong Kong. Mara ya mwisho ilikuwa dola 25, 25 30.
Wanunuzi waliojitokeza ni kampuni 19 ambazo zote ni za ndani ya nchi na wote ni wale wenye leseni halali ya nyara namba 1 ambayo bado iko hai.